Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS ni taasisi muhimu ya serikali inayosimamia ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara kuu na madaraja kote nchini. Wakala hawa wanasimamia mtandao wa barabara wenye kilomita 37,225.71 ikihusisha barabara kuu zenye jumla ya kilomita 12,337.02 na barabara za mikoa zenye urefu wa kilomita 24,889.69 na madaraja 9,563. Barabara hizo zinatajwa kuhudumia zaidi ya asilimia 70 ya magari yote nchini na asilimia 80 ya mizigo na abiria. Mpaka kufikia Machi mwaka 2024, TANROADS ilifanikisha kufikisha kilomita 12,028.7 ya mtandao wa barabara za lami, ikiwa ni ongezeko la kilomita 1198.50 za lami ukilinganisha na kilomita 10,830.2 katika kipindi kama hiko kwa mwaka 2023. Kuongezeka kwa mtandao huo barabara za lami unaosukumwa na TANROADS kumechangia kwa kiasi kikubwa katika kuboresha mawasiliano, kuimarisha biashara za ndani na kikanda pamoja na kukuza uchumi wa maeneo husika.
Mimi Abdallah Hamis Ulega naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kutambua kuwa miundombinu ya barabara ina umuhimu mkubwa katika kuchochea ukuaji wa sekta zingine nchini, kwa mara ya kwanza baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, Abdallah Ulega amefanya safari ya kikazi katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro na Arusha akiongozana na katibu mkuu wa wizara hiyo Balozi Aisha Amur, mkurugenzi mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS Mohamed Besta na viongozi wengine katika maeneo tajwa. Ziara hii imelenga kufuatilia utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya barabara na madaraja inayotekelezwa na TANROADS katika maeneo hayo na kushuhudia namna ilivyofungua milango ya fursa kwa wakazi wake.
Karibu, karibuni, karibu, karibu wageni hapa Pangani. Tumekusanyika sote kwa pamoja, tumekusanyika sote kwa pamoja, wageni wetu karibu, twawakaribisha karibu, wageni wetu karibu, twawakaribisha karibu, karibu wageni hapa Pangani.
Ziara ilianzia mkoani Tanga ambako Waziri Ulega alitembelea ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani pamoja na daraja la Mto Pangani. Barabara hii yenye urefu wa kilomita 50 ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 40 ina umuhimu mkubwa kiuchumi kwa kuunganisha mkoa wa Tanga na Pwani. Waziri Ulega alisisitiza kuwa barabara hiyo na daraja hilo ni sehemu muhimu ya mpango wa kuimarisha miundombinu ya Afrika Mashariki.
Rais Samia anataka kuona kazi ya ujenzi wa barabara ya kutoka Tanga mpaka Pangani na kwenda kuunganisha mpaka Bagamoyo pale Makurunge kupitia Saadani iwe na kwenda kwa kasi sana, kwa sababu hii ni barabara ya kimkakati. Nimepata fursa katika agizo hayo niliyoelekezwa kuja kuyakagua, nimeona daraja hili. Daraja kwa namna ambavyo nimeona kazi inakwenda vizuri, inaridhisha. Asilimia ambayo tumeilenga kuwa tumeifikia na asilimia ambayo wakandarasi mmekwisha kuifikia sio mbaya, tofauti ni ndogo, lakini ningetamani na ningependa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba ni vyema muongeze kasi, muongeze kasi na muwe mbele ya muda ili wananchi wapate nafasi ya kulitumia daraja hili mapema iwezekanavyo. Watu wa Pangani wanataka sasa waanze kupita hapa na waachane na habari ya kivuko, au sivyo jamani? Mama Samia hoye!
Mwacheni Samia afanye kazi. Daraja tumelipenda, tuna neema nyingi za Samia.
Karibu Baba Ulega, unawiri hutokonda. Daraja tumelipenda, kuna neema nyingi za Samia. Za Samia, kuna neema nyingi za Samia. Za Samia, kuna neema nyingi.
Wakazi wa wilaya ya Pangani walielezea matumaini yao kuhusu mradi huo, wakisema kuwa kukamilika kwake kutachochea maendeleo na kuinua uchumi wa eneo hilo.
Tunaamini kukamilika kwa daraja ama ujenzi wa daraja hili itatuhakikishia sisi ustawi wetu na shughuli za kimwingiliano baina ya watu wa Mombasa, Kenya kule na watu wa Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini pia matumizi ya bandari yetu ya mkoa wa Tanga itakuwa hapa ni imefungua uchumi na ustawi wa wananchi katika maeneo yetu haya.
Daraja tusaidia sana kwa sababu mara nyingi kivuko kinakuwa kibovu cha feri, lakini daraja likiwepo basi hata kama feri hakuna unaweza kuvuka kwa miguu. Lakini pasipokuwa na daraja huwezi kuogelea, na maana huduma nyingine za kuvuka utazikosa. Lakini uwepo wa daraja utatusaidia sana kwa sababu unaweza kuvuka kwa miguu.
Wenyeji wa mkoa huo ni mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani na waziri wa maji Jumaa Aweso ambaye ni mbunge wa jimbo la Pangani.
Na kama mkoa tumempongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba makofi kwa Mheshimiwa Rais oye! Dr. Samia oye! Kwa hakika mambo mengi anayafanya ni makubwa, sio tu katika sekta ya miundombinu, lakini katika sekta zote. Lakini tunawashukuru sana watendaji wa TANROADS na wa taifa, lakini pia wa mkoa wetu na jinsi ambavyo wameendelea kuwa wasikivu, lakini na kufanya kazi vizuri. Lakini tunachoomba tu ni taa ziongezeke. Mradi wa taa, hii barabara najua itakuja na taa nyingi.
Yeah.
Hapa una mkandarasi mzuri, una consultancy nzuri. Hapa hatuna maneno, tunawapa maua yenu TANROADS, tunakupa maua yako Mheshimiwa Askofu. Hakuna ubabaishaji hapa. Kazi inaonekana, wanasema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Sisi tulikuwa tukitaka kuvuka huu mto, maanake tunavuka kwa feri. Leo tumevuka kwa daraja. Mungu anasema amma bi ni'mati rabbika fahadith, zelezeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Tunawashukuru sana.
Kwa hivyo mimi nawatakieni kila la heri. Tarudi tena kuja kukagua kazi niliyoiagiza kwamba ifanywe usiku na mchana, au sivyo? Na bahati nzuri Engineer Besta amenisikia. Yes, huyu mzee hapa mnayemuona kaka yetu ndiye ambaye ni mtendaji mkuu na ni mtu mwadilifu na ni mtu mchapakazi. Nikimwambia nataka kuona kazi usiku na mchana, kweli utaona inafanyika usiku na mchana.
Taarifa msingi.
Kwa hivyo wapeni ushirikiano wa kandarasi wetu.
Kirare ni sehemu ya ambayo ina daraja kubwa kwenye mradi wetu huu wa Tanga Pangani. Sehemu hii kuna hilo daraja ambalo nayo ni kielelezo cha utatuzi wa kero ya usafiri katika barabara hii ya Tanga Pangani.
Na barabara hii kwa sisi watu wa Tanga mjini ni barabara ya kimkakati, inagusa kata 8 kati ya kata 27 za jimbo la Tanga mjini. Kwa kweli barabara ikiisha Tanga Pangani tutakuwa tunapiga dakika 30, dakika 25. Kwa hiyo karibu sana, tunakupongeza, lakini tufikishie salamu zetu za shukurani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza fedha nyingi kwenye barabara ya Tanga Pangani. Itanyanyua uchumi na kufungua Tanga ikashindane na Mombasa, Kenya.
Mkoani Tanga pia Waziri Ulega alikagua ujenzi wa barabara ya Handeni Mafuleta yenye urefu wa kilomita 20, akisisitiza ukamilishaji wa haraka wa barabara hiyo, kwani serikali imeshalipa na inaendelea kulipa fedha kwa mkandarasi wa mradi huo.
Kazi inayofanyika nchini kote ya ujenzi wa taifa letu chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kubwa sana. Hapa Handeni panajengwa, lakini kila kona ya taifa letu kunajengwa, na kwa hakika hakuna wakati ambapo nchi imefikia katika viwango vikubwa vya ujenzi wa kila mahala, kuanzia huko vijijini mpaka taifani, kupita kipindi hiki cha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kina baba hoye! Asante sana, asante, asante.
Katika wilaya ya Same, Waziri Ulega alihudhuria hafla ya kukabidhi mradi wa ujenzi wa barabara ya Ndungu Mkomazi yenye urefu wa kilomita 36 kwa kiwango cha lami, akisisitiza kutolewa kwa kipaumbele kwa vijana wazawa katika miradi ya barabara inayoendelea nchini kote. Barabara hiyo ni wazi kuwa itarahisisha maisha na kuibua fursa mpya za kiuchumi kwa wana Kilimanjaro.
Ni matarajio ya kiongozi wetu, jemedari wetu, kinara wetu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hizi fedha zinazokuja kujenga bilioni 59 ambazo tumekwisha kumlipa bilioni zaidi ya 5 mkandarasi, kazi zote zinazohusu kubeba vibarua na hata zenye utaalamu, wa kwanza kutazamwa ni vijana wa Kitanzania wanaoishi katika maeneo haya. Rais Samia hatarajii ya kwamba hata kazi ambayo ni ya kubeba tu isiyohitaji utaalamu wa namna yoyote, kutoa kifusi hapa kupeleka kifusi pale, hiyo inahitaji utaalamu wowote? Hili jambo naomba nilisisitize na lichukuliwe kwa uzito mkubwa.
Mheshimiwa Waziri, kila mwanasame Mashariki aliyeketi hapa na walioko nyumbani wote wanatoa machozi ya furaha. Sisi takwa letu kubwa tangu tumezaliwa mwaka wa 95 ni barabara ya Mkomazi Kisiwani Same ijengwe kwa kiwango cha lami, kwa sababu sisi ni wakulima wazuri sana. Tunalima mpunga tarafa ya Ndungu, tunalima tangawizi 72% ya tangawizi ya nchi hii tarafa ya Gonja na tarafa ya Mambavunda, lakini hatuna barabara nzuri ya kupeleka mazao sokoni, haswa kwenye miji mikubwa sana. Mama Samia Suluhu Hassan anaandika historia ya kulikomboa jimbo la Same Mashariki.
Tutakapokuwa tumeshapata barabara kamili ya lami, wanunuzi wa mpunga watapata urahisi kuja, kwa sababu hawatapata matatizo yote ya magari yao kuharibika.
Yaani faida hapa ni chap chap. Hata sasa hivi ukitaka usafiri wa kwenda Dar es Salaam faster, kiambiwa saa 12 tayari unakula huko kukule danzako.
Tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutuboreshea barabara yetu.
Wananchi hawa wa Same Mashariki pamoja na wananchi wa wilaya ya Same, barabara hii ndio mkombozi wao. Na mimi nikuombe hawa wakandarasi hawa, kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS, wawe waungwana, wawe waaminifu. Wananchi hawa wameteseka sana. Kwa hiyo utakapowakabidhi leo mzee, mimi kazi yangu kila baada ya wiki mbili mimi niko huku kuangalia utendaji wa kazi wa hii barabara.
Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya taasisi ya TANROADS na wizara yetu ya ujenzi kwa serikali yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi huu. Wakala wa barabara itasimamia utekelezaji wa mradi huu na kuhakikisha mkandarasi anazingatia viwango vya kiufundi na kukamilisha mradi kwa jinsi wananchi wanavyotegemea. Nimalizie kwa kutoa wito kwa mkandarasi kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu ili kazi ikamilike ndani ya wakati uliopangwa na viwango na gharama za mkataba.
Mkoani Kilimanjaro napo, Waziri Ulega alitembelea ujenzi wa barabara ya Moshi Arusha ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya mafuriko nyakati za mvua, akikitaja kipindi cha dharura kuwa ni kipimo tosha kwa mameneja wa mikoa wa TANROADS.
Fanyeni usiku na mchana kazi hizo, katibu mkuu. Ikiwezekana urudi muda mpaka mwezi wa 3 tuanze kazi kwa kazi hapa. Hakuna sababu ya kuweka mlolongo mrefu kwa yale ambayo sisi tunaweza tukajichimbia.
Ama kwa yale tusiyokuwa na uwezo nayo, yasiyoweza kufanyiwa shortcuts, endeleeni nayo kwa mujibu wa utaratibu. Lakini yale ambayo mnao uwezo, yafupisheni ili watu wapate kuona barabara hizo tunazozitamka hapa zinaanza kujengwa, na baadaye tumwalike Mheshimiwa Rais aje kuweka mawe ya msingi hapa, Tanzania waweze kufurahi hapa, au sivyo jamani?
Katika kuboresha barabara hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano mnamo tarehe 3 Aprili 2022 iliingia makubaliano ya mkopo wa masharti nafuu yenye thamani ya yeni za Japani bilioni 24.31 ambayo ni takribani bilioni 488.667 kutoka serikali ya Japani kwa kupitia shirika lake la maendeleo, shirika la kimataifa la maendeleo ya Japani yani JICA, kufanya maboresho ya barabara hii ya Arusha Ulindi.
Kiufupi tu niseme Mheshimiwa Rais mambo aliyoyafanya ndani ya jimbo la Hai, sisi tunaomba mpelekee salamu nyingi, mwambie mama ameupiga mwingi na mitano tena.
Moja ya maeneo yaliyoathirika mkoa wa Kilimanjaro ni lile eneo la kwa Msomali. Maji yalikuwa yanapita juu ya barabara na watumia barabara inabidi wasimame kwa masaa kusubiri maji yapungue. Kwa hiyo tumeweka kwenye miradi hiyo ya SEC na tunashukuru kwamba umepata ufadhili na tunakwenda kujenga madaraja 7 kama alivyosema mtendaji mkuu. Madaraja hayo 7 yatajengwa na yana ukubwa wa mita 4 kwa 1.2 na tunajenga madaraja 7.
Imani yangu nimetaka nitoe taarifa na statement hii ya jumla kwa wakandarasi wote nchini waliokuja katika hii, waliopata hii miradi ya dharura, waamke. Wakiendelea kulala hatutavumilia, na tunawataka wale ambao kwamba hawawezi na wakajipima wakaona kwamba hawawezi watupishe. Hatutasubiri kwa namna yoyote ile, kwa mvua zinakuja na miundombinu imeathirika sana, na Mheshimiwa Rais ametuidhinishia fedha nyingi sana, mabilioni ya hela. Hatuna sababu sisi, tunataka tufanye hii kazi usiku na mchana.
Haya yote ni matunda ya Mheshimiwa Rais. Wananchi wamelipwa bilioni 11.2 hapa.
Mkoani Arusha, Waziri Ulega alikabidhi mradi wa upanuzi wa daraja la Tanganyeti wilayani Longido lililoathirika na mvua El Nino kwa mkandarasi, huku bilioni 4.6 zikitarajiwa kutumika.
Hapa tulipo panaitwa Tanganyeti. Ni kilomita 64 kutoka Arusha mpaka hapa. Katika takribani miaka miwili iliyopita kumekuwa na mvua juu ya wastani, maji mengi yanatoka kwenye milima ya Ngorongoro. Kwa tumekuwa na maji mengi yanapita hapa na mengi yalikuwa yanakuja sengine na michanga, magogo, kwa hiyo kulikuwa na hatari sana daraja hili kukatika. Kwa hiyo mwaka jana alikuja mtendaji mkuu kama alivyosema, tulikagua wote na alitoa maelekezo kwamba sehemu hii ifanywe kazi haraka kwa sababu mvua zijazo zitapokuja basi kunaweza kutokea madhara makubwa. Tuliweza kufanya usanifu na tulipata daraja hili linatakiwa kujenga daraja la mita 40 na barabara hii ni barabara kuu inayotoka Arusha kwenda Namanga lakini kwenda kwenye nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tulianza mchakato wa manunuzi na tulikamilisha na tumepata kampuni ambao wakurugenzi wako hapa ya Jiangxi yanajenga daraja hii kutoka China, na mradi huu tulisaini mkataba tarehe 27 Disemba 2024. Mradi huu utekelezaji wake ni muda wa mwaka mmoja na tunategemea utakamilika kwa muda uliopangwa.
Ujenzi wa daraja hili lenye mita 40 katika eneo hili la Tanganyeti katika barabara kuu ya Arusha Namanga ni moja kati ya mikakati ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Arusha, hususan katika wilaya ya Longido, na kuiunganisha wilaya hii na mkoa wetu wa Arusha na nchi kwa ujumla na nchi jirani ya Kenya, na hivyo kuboresha hali ya mtandao wa barabara na kuongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Aidha, daraja hili lipo katika barabara kuu ya kitaifa au ya kimataifa ya Arusha Namanga inayounganisha kati yetu sisi Tanzania na Kenya, na kupitia kituo cha pamoja cha forodha yaani One Stop Border Post.
Mpigieni makofi mengi sana waziri wetu. Amekuja yeye, akaja na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, amekuja na mtendaji mkuu wa TANROADS Tanzania, ametuletea na mkurugenzi wetu, mama yetu kipenzi, anayesimamia mambo ya kukarabati barabara. Hivi Mungu atupe nini? Barabara aliyoiomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya kurahisisha chaneli yetu ya kupeleka watu wetu na watalii wetu kwenda Ngorongoro, barabara inayotoka hapa Longido kilomita 53 kwenda mpaka Siha kule Kilimanjaro, zote ni miongoni mwa barabara. Kama mkoa tuna sauti hiyo moja, na tumemwomba waziri na ameyapokea, na tumekubaliana mwaka 2025 kwenda bajeti 2026 ajenda yetu itakuwa ni moja tu ya barabara. Tunataka mitandao mingi ya barabara aidha kwenye upande wa TANROADS pamoja na TARURA ifunguliwe kwa wingi, ili sasa tuongeze kasi ya uwekezaji katika sekta ya utalii na tuwapokee wageni wengi. Tunachukua, tunaweka, basi imeisha hiyo. Ehe, ashina leo. Kwa hivyo tunakwenda kulijenga hili daraja, na nimesikia hapa muda uliosemwa, nataka hii kazi ifanyike usiku na mchana, ifanyike usiku na mchana, iishe mapema. Kuna mvua mbele hapa zinakuja, nataka zile structure, yani yale majengo muhimu yote yajengwe kabla mvua zianza kushika kasi hapa. Hakikisheni jambo hilo linakamilika na kwa ubora, ili itakapokuja mvua nyingi isiturudishe nyuma, na baada ya muda mfupi tu tumemalizana na hii kazi. Mimi naamini kabisa inawezekana. Tunao watendaji wazuri.
Hata hili daraja litajengwa kwa utulivu mkubwa, hakuna mtu atakayechukua nondo hata mmoja. Nina imani. Rai yangu mkandarasi, Mheshimiwa Waziri, kwa zile kazi za nguvu kazi na zinazowezekana, wananchi wetu wapate nafasi, hawa walioko waajiriwe hapa. Hakuna sababu ya kumtoa mtu Dar es Salaam, Kilimanjaro, wakati kuna wengine wana uwezo wa hapa hapa wapate nafasi hapa.
Kwa kweli kulikuwa kuna changamoto la daraja hili. Kwanza, wakati wa mvua ikishanyesha, mvua inajaa barabara kote, magari yanakuwa yanakaa masaa 3 mpaka maji masita mpaka maji kupungua. Kwa hiyo magari yanatoka Namanga na kutoka Arusha yanakuwa yanasimama masaa 6 bila kutoka, na pengine mifugo yetu nao wanashindwa kupita, maana ikishanyesha tu tunakosa mahali pa kupita, tunakuwa tunatumia ile daraja kuvuka. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kupata muono huu au kuelekeza jicho upande huu wa daraja hili la Tanganyika kutoa kwa upana, angalau watu wote wapita magari na mifugo nao wawe ni njia ya kupita wakati ili korongo likinyesha.
Tatizo tunalopata kwenye hili daraja, mifugo hafuki tena, hatuwezi kwenda biashara kwetu kwenye sokoni, na leo ikishatengenezwa tunasafiri kila mahali.
Ore taata ele baribara oshetitae sai ncho isaidia yiok duo pookin wananchi wote.
Chama cha Mapinduzi CCM ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani, na ilani ya mwaka 2020-2025 imetaja upanuzi wa barabara ya Arusha mjini Kisongo yenye urefu wa kilomita 8.8 kwa lengo la kupunguza msongamano kwenye majiji. Ulega akafika chamani na kuzungumza na wana CCM mkoani humo na kusifu kasi ya maendeleo inayoonyeshwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi inaendelea. TANROADS inaendelea kuifungua nchi kwa kuunganisha barabara muhimu za mikoa yote nchini.
Tunajengia barabara za lami, ukienda Kijenge Ngulelo, kandarasi yuko site. Tunajengia barabara ya lami, ukienda kule Muriet kutoka kituo cha afya kuja kwa Shangazi, kandarasi yuko site. Tunajengia barabara za lami Kaloleni. Tenda imetangazwa kwa ajili ya kujenga barabara ya lami, barabara kule ya Eso Longdo ambayo inachanganya kata ya Sokoni na kata ya Konga Limited. Kwa hiyo sisi kazi anayotufanyia kwenye lami Daktari Samia ni kubwa sana. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan pia kupitia TANROADS ametufanyia kazi kubwa sana toka ameingia madarakani. Hivi tunapozungumza barabara hii ya Mianzini Ngaramtoni na yenyewe pia ni kazi ya TANROADS.
Na tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kutoa kiasi cha fedha hizo ambazo ni takribani bilioni 22 kwa ajili ya kutengeneza barabara hii. Na juzi Nimepata taarifa kwamba umeleta tena fedha shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuendeleza na kumweka mkandarasi kwenye kazi ili aweze kuendelea. Tunamshukuru sana Rais kwa jinsi ambavyo anatupenda watu wa jimbo la Arumeru Magharibi. Tunawashukuru sana, mpelekee salamu kwamba watu wa Arumeru wanampenda, na sio wanampenda kwa unafiki, ni kwa sababu ya hizi kazi ambazo unaziona. Kilomita 18 za barabara ya lami sio kazi rahisi. Bilioni 22 sio kazi rahisi. Na barabara hii itafungua fursa ya wananchi hawa wa jimbo hili katika eneo hili kwamba maduka yao yatafanya biashara, watakwenda sokoni, watafanya mambo mengi.
Tulimwomba Mheshimiwa Waziri aje kwa sababu tuna agency ya barabara. Tunatamani barabara za Arusha zifanane na hadhi ya mkoa wa nini? Wa Arusha. Tunatamani tuwe na stendi nzuri. Tunatamani tuwe na barabara zenye taa usiku na mchana. Kama tulivyosherehekea mwaka mpya pale, basi mambo yetu yaendelee ya kiulaya Ulaya vile. Na kwa kuwa Daktari Samia anaupenda mkoa wa Arusha, ametupa kila heshima, na ndio maana leo tumeshusha chuma hiki, waziri na wizara nzima.
Tunasonga mbele. Amekuja Rais Ruto juzi hapa Tanzania, akasema katika mkutano hadharani, anasema Rais Samia kiboko, anasema Watanzania kiboko. Kwa mara ya kwanza Tanzania imeishinda kwa mbali Kenya kibiashara. Maneno hayo si yangu, ni ya rais wa Kenya ameyasema. Aliyasemea hapa hapa Arusha, na mkuu wa mkoa huyu alikuwepo na dunia imesikia. Mimi nataka kuambieni, tunayo tunu, tunayo lulu, tunayo nuru. Tanzania inasonga mbele.
Ziara ya Waziri Ulega katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro na Arusha imetoa msukumo mpya katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya barabara. Kwa kushirikiana na TANROADS, serikali inajidhatiti kuhakikisha miradi yote inakamilika kwa wakati, ikiendelea kuimarisha uchumi wa maeneo husika na nchi kwa ujumla.